الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. قال جل وعلا: إن للمتقين مفازا. أيها الإخوة الكرام، قال الله تبارك وتعالى: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم مما رواه الإمام البخاري ومسلم عن أبي بكرة، النبي صلى الله عليه وسلم قال: السنة 12 شهرا منها أربعة حرم. Ndugu zangu katika imani, ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu anna min afdalillahi min fadlillahi ala ibadihi an ja'ala lahum mawasiman yataqarrabu biha ilayhi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika fahamuni ya kwamba katika miongoni mwa fadhila kubwa alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni pale alipowekea mausimu, misimu mbalimbali. Kwa misimu hiyo watajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitaat, kwa kufanya mambo ya toa mbalimbali ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min a'dhamiha al-ashhurul hurum, lakini katika misimu iliyokuwa mikubwa ni ashhurul hurum, miezi mitakatifu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka misimu mbalimbali ambayo misimu hiyo waja wake watajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa hiyo misimu ni Allah subhanahu wa ta'ala alipojalia ashhurul hurum, miezi mitakatifu ambayo waja watakuwa wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiibada katika miezi hiyo. Ndugu zangu katika imani, nikizungumza hayo bila shaka tunafahamu kwamba nahnu fi shahri Dhulqa'da, nahnu fi shahri Dhulqa'da, sisi tupo katika mwezi unaoitwa Dhulqa'da.
ambayo kwa Kiswahili tunasema ni mwezi wa mfungo pili. Mwezi huu ni katika miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kuita ni ashhurul hurum, miezi mitakatifu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha na kutusisitiza kwamba tusifanye yale mambo ya kumwasi yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa tumezidhulumu nafsi zetu. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatufahamisha ya kwamba hakika idadi ya miezi mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni 12. Hesabu ya miezi ndani ya mwaka mzima ni miezi 12. Fi kitabillah, katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala inafahamika hivyo. Na hesabu hiyo au mpangilio huo, yauma khalaqa samawati wal ard, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba na ardhi saba. Yauma khalaqa samawati wal ard, akasema minha arba'atun hurumun, katika hiyo miezi 12 kuna miezi miwili ambayo ameiita ashhurul hurum, kwa maana ni miezi mitakatifu. Arba'atun hurum, miezi hii aliyoita ashhurul hurum, miezi minne, akatanabaisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Mpangilio huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupangilia tokea siku ambayo ameumba mbingu na ardhi, akaichagua miezi minne akaita ashhurul hurum, akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka iliyosimama sawa sawa. Maagizo aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyoyatoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkadhulumu, msidhulumu katika hiyo miezi 12 nafsi zenu. Lakini kadhalika msidhulumu, msifanye dhulma katika miezi hiyo minne aliyoita ashhurul hurum. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza maneno haya matukufu, lakini mfasiri wa maneno haya aliyobainisha kwamba hiyo miezi inayoitwa ashhurul hurum ni miezi gani, ndipo pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno ya kufanya tawdhihi ili watu waifahamu kwamba hiyo miezi iliyoitwa ashhurul hurum na ambayo Allah ameitanabaisha ndani yake watu wasifanye madhambi, watakuwa wamedhulumu nafsi zao, ni miezi gani? Ndipo pale inaposimuliwa hadithi kutoka kwa sahabiyul jalil Abi Bakara radiyallahu anhu, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, as-sanatu 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne ameita ashhurul hurum, ni miezi mitakatifu. Akasema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Akautaja Mtume sallallahu alaihi wasallam Dhulqa'da, mwezi wa Dhulqa'da, wa huwa ma nahnu fihi, ndiyo mwezi ambao sisi tupo. Akasema Dhulqa'da Ni mwezi wa Dhulqa'da wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja, wal Muharram, na mwezi wa Muharram. Hii ameita thalathu mutawaliyat, ni miezi mitatu ambayo yenye kufuatana, mwezi wa mfungo pili, mwezi wa mfungo tatu na mwezi wa mfungo nne. Na akasema wa Rajab Mudhar, kadhalika pia na mwezi wa Rajab ambao unaitwa Rajab Mudhar, allati baina Sha'ban, baina Jamada wa Sha'ban. Mwezi huu ambao ameuita mwezi wa Rajab, ambao sisi huwa tunauita mwezi wa mfungo 10. Hapa inajumuika kupatikana miezi minne aliyohitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, ashhurul hurum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba hiyo ashhurul hurum, miezi mitakatifu, ni miezi ipi? Ndugu zangu katika imani, kemeo la Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyozungumza kunako miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hii nafsi zenu, kwa maana msifanye mambo ya madhambi ya kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haina maana ya kwamba katazo lililoko katika mwezi huu la kutofanya madhambi ya kudhulumu nafsi kwamba ndani ya miezi mingine inakubalika, la, bali ithmuhum ashad, madhambi yanayopatikana katika miezi hii yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko madhambi ambayo yatafanyika yanayopatikana katika miezi mingine. Lakini ubaya wa kufanya madhambi uko pale pale, kwamba fi ashhuril hurum, miezi mitakatifu unakatazwa kufanya madhambi ya kujidhulumu nafsi zako nafsi, kwa sababu kufanya madhambi ni jambo la kudhulumu nafsi. Lakini kadhalika miezi mingine pia inasie mafunzo ambayo utakao umeyapata katika ashhurul hurum, kwamba jambo la madhambi ni jambo lisilofaa. Kadhalika uendelee katika masiku mengine na miezi mingine kujiepusha na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudah wastanna bisunnatihi ila yaumi liqa'i llah. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia naihusia nafsi yangu kuielekeza katika jambo hilo. Innahu qad faza almuttaqun, bila shaka wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wameandikiwa kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katazo la kufanya maasiya katika ashhurul hurum, hii miezi mitakatifu. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inna adh-dhulma fil ashhuril hurum fi al-ashhuril hurum a'zamu khati'a wa wizra. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anazungumza ya kwamba kufanya madhambi katika ashhurul hurum, madhambi yake ni makubwa zaidi na ni ubaya mkubwa sana kufanya madhambi katika ashhurul hurum. Wa in kana dhulma ala halin, ala kulli halin, ijapokuwa ikiwa kufanya dhulma, kufanya maasiya katika hali yoyote ni adhima, ni jambo kubwa na jambo baya sana, kwa hali yoyote, kwa miezi yoyote, kwa masiku yoyote, kufanya maasiya Ni jambo baya linalokatazwa. Lakini katika ashhurul hurum, hii miezi ambayo imeitwa ashhurul hurum, madhambi yake inakuwa ni ashad, ni makubwa zaidi, na ubaya wake unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu hii miezi ambayo imetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na baada Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiadhimisha, kama tunavyopokea kutoka kwa Mama Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, anatueleza ya kwamba an-nabi sallallahu alayhi wasallam i'tamara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arba'a umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya umra, kwa maana umra ni hija ndogo ambayo hufanyika katika miezi yoyote isiyokuwa miezi ya hija. Unaweza ukapanganika kutoka nyumbani kwako ukaamua kwenda Makka kwenda kufanya ibada ya umra, au utakapokwenda kufanya hija ukafanya pia ibada ya umra. Kwa hiyo ibada ya umra hufanyika katika miezi yoyote, lakini Mama Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha anazungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya umra mara nne. Katika hizi mara nne zote alikuwa anafanya katika mwezi huu wa Dhulqa'da, isipokuwa ile hija, ile umra ambayo aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam maa al-hijja, akiwa amekwenda kuhiji, ambayo ni hijjatul wadaa, kuonyesha uzito wa mwezi huu wa Dhulqa'da, wa watu kupupia yale ya kheri. Tumetoa katika msimu mkubwa wa mwezi wa Ramadhani muda mfupi, basi kutoka pale amali ulizozifanya ziunganishe katika hii miezi mingine, ili bado ucha Mungu uliopata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uendelee. Na hii ndiyo hali ambayo aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na aliyoitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ubora wa kuitukuza hii misimu ambayo inatupitikia sisi waja wake. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumza dhulma ni mambo mengi sana. Kila jambo ambalo ukiona jambo hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikemea au Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza jambo hilo, basi ujue kufanya jambo hilo ni dhulma, ni kuidhulumu nafsi yako. Min alghiba, kukaa na kumsema mtu ni katika mambo ya dhulma, unamdhulumu mwenzako. Kuchukua mali ya mtu kwa kumpora, umedhulumu. Ukamnyang'anya mtu mali yake katika hali yoyote ni dhulma. Lakini pia azina ni katika mambo ya dhulma. Uonaje ukiziniwa wewe binti yako au dada yako au mzazi wako? Basi dhulma hiyo na uchungu huo ambao wewe utaupata ndio uchungu huo ambao atakaupata anaupata mwenzio. Kwa hiyo azina ni jambo la haramu. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie zinaa kwa sababu zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Wabidhalika sharaa Allah Subhanahu wa Ta'ala an-nikah, na kwa sababu hiyo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka usheria wa kuoa. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, uweni katika wale wenye kupendeza kwenu wawili wawili, watatu watatu, au wanne wanne, mkihofia kutokuwa na uadilifu baina yao, basi fawahida, bakini na mmoja. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuona uzito wa jambo hili, uzito wa dhulma hii ambayo hivi sasa yaonekana kama ni jambo la kawaida, na zinaa hubadilika kuwa ni ndoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishazungumza hilo, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kumiliki miongoni mwenu gharama za ndoa falyatazawwaj. Kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya yeye Funika macho yake na kuhifadhi tupu yake, kwa sababu kinyume cha hivyo lazima utadhulumu nafsi yako. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala kadhalik alipokemea kwanza katika masiku haya au katika hii miezi tunayotembea nayo sasa, miezi tunayoishi nayo, kwa sababu hii miezi imeungana, thalathu mutawaliyat, miezi mitatu yenye kufuatana. Ni miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Lakini kadhalika ndani ya miezi yote 12 msifanye mambo ya kudhulumu nafsi zenu, msimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mahama kana, kwa hali yoyote itakavyokuwa, jambo la maasi, kufanya jambo la madhambi ni jambo ambalo limekatazwa na dini yetu ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo linamchukiza, lakini kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam sio katika mwenendo wake kufanya maasi, kwa sababu kufanya hivyo ni sababu ya mtu kuthibitikiwa na adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha amarna bikathirin wa minha qawluhu subhanahu wa ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum barakallahu.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن.